Mji wa Goma sasa hivi unaendelea na maendeleo kwa mwendo kasi, ikiwemo ujenzi wa barabara, ujenzi wa nyumba, ujenzi wa sehemu za kupumzikia. Na hii ni baada ya waasi wa M23 kuingia katika mji huu miaka 5 hivi sasa. Hapa nimekutana na Mutete mwenye mali ambaye ni mwananchi wa Goma.
Kwa sasa mji umebadilika, usalama upo, barabara zimejengwa, mahali ambako wananchi wanaweza wakakutania wananchi wengi kumekuwa sasa, na mji unaendelea, unaishi, watu wako ndani ya mji, amani iko. Ni kusema kama mji umebadilika.
Leo binakuwa vinaonekana wazi, tunapata mabarabara, banatujengea d'ailleurs mafasi ya mzuri mzuri ya batu kupumuzikia, na njo iko maana ya amani ile. Ingilikuwa vita iko wala ba rebelles banaendelea kukuwa nafaa vile vitu ni kudétruire ole ya kusema batu ba construire, ni kwenda na détruire tu ville wala pays. Njo maana vita haiko bien mu mungini.
Sasa hivi waliokuwa waasi wa M23 wengi wako katika nchi ya Rwanda na wengine nchi ya Uganda, lakini hata hivyo wengine wakijisalimisha kwa serikali kutoka katika nchi ya Uganda kutoka Kampala.